Naam, japo kwa ufupi tukiutazama mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union ambapo mchezo umekamilika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Mchezo huu ambao ulianza majira ya saa 10 kamili jioni ambapo mchezo umechezewa pale Tanga ambapo wagosi wa Kaya waliwakaribisha mabosi wa Kariakoo Simba Sport Club ambao ni mabingwa watetezi, na hivyo hadi dakika 90 mchezo umekamilika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Ndio Simba akiwa ndo walianza kutangulia kupata bao kupitia Bernard Morrison, lakini pia na wenyewe wagosi wa Kaya wakasawazisha, lakini dakika ya 92 pale kwenye dakika za nyongeza basi Med Kagere akaweza kufunga bao la pili la Simba. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata muda wa kukaa na sisi na kutufuatilia kunako YouTube channel yetu hii, lakini pia asante wewe ambaye umetenga muda kutazama kile ambacho tumekuandalia. Facebook na Instagram kule tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Mchezo ulipigwa kwenye uwanja wa Mkwakwani Stadium pale Tanga, na kikosi cha Simba kilianza na Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Josh Onyango, Pascal Sejal Wawa, Tadeo Lwanga, Kibu Dennis, Sadio Kanoute, Chris Mugalu, Clatous Chama na Morrison. Kwa upande wa substitution alikuwepo Beno Kakolanya, Israeli Patrick Mwenda, Gadiel Michael Kennedy, Wilson Juma, Erasto Nyoni, Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yassin, Med Kagere huku na Yusuf Mhilu wakiwa wamepoa pale kwenye benchi kwa kusubiria vitu vinavyoendelea, au sio eh? Naam, sasa tukiangalia mchezo kwa tukiuchambua kwa kifupi tu ni kwamba wenyeji walivaa jezi zao nyekundu, lakini pia Simba wao walivaa zile nyeupe za wanasema away. Mchezo ulikuwa vuta ni kuvute, kila timu ikiwa imejipanga vyema kabisa. Hapa namuona Tadeo Lwanga akiwa amejiandaa vizuri kabisa. Kwa upande wa goalkeeper wa Coastal alikuwa vizuri sana, lakini makosa ambayo beki aliweza kuyafanya ndiyo yaliwagharimu kabisa, yaliwagharimu wa jamaa bwana, ambapo mpira aliupiga Morrison akawahi na akauweza kutumbukiza golini. Ilikuwa ni dakika ya 39 ya mchezo huo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Lakini mnamo dakika ya 76 kipindi cha pili, Patrick kutoka pale Coastal akaweza kufunga mpira mzuri sana akizungusha ile mzunguko, anasema mzungusho, huku Manula akiwa haelewi aende wapi na mambo yakawa ni mazuri namna hiyo. Lakini dakika 90 ziliongezwa dakika 4, ambapo dakika ya 93 pale mwanzo nilikwambia 92, lakini ilikuwa ni 92 kuelekea 93. Med Kagere akaweza kufunga bao ambalo liliandikia Simba ushindi wa mabao 2-1. Lakini pia kama dakika ya 89, dakika 88 89, Meddie Kagere aliweza kufunga bao likakataliwa ikionekana ni offside, lakini baadaye dakika ya 93 akaweza kufunga akasawazisha makosa yake yale ambayo yalihesabiwa na mwamuzi wakati na ikawa Simba 2 Coastal Union bao 1. Kwa hiyo mchezo ndo hivyo mambo yalivyokuwa. Naendelea tu kukaa na sisi na mambo ndo hivyo yalivyo. Kwa hiyo nikitazama jedwali linasoma vipi hapa baada ya mchezo wa leo wa Simba, ni kwamba Simba anafikisha pointi zake 40, vinara akiwa ni Yanga akiwa na pointi 51, Azam FC akiwa nafasi ya tatu na pointi 28, Namungo akiwa na nafasi ya 4 pointi 26, Mbeya City nafasi ya tano akiwa na pointi 25, Kagera Sugar nafasi ya sita pointi 25, Geita Gold 24 nafasi ya saba, nafasi ya nane KMC 23, nafasi ya tisa Polisi Tanzania akiwa na pointi 23, nafasi ya 10 Biashara akiwa na pointi 22, Ruvu Shooting akiwa na nafasi ya 11 pointi 21, sambamba na Coastal Union, Dodoma Jiji wote wakiwa na pointi 21. Dodoma Jiji Lakini Mtibwa Sugar pointi 20, lakini nani huyu? Tanzania Prisons 16, Mbeya Kwanza 14. Nami nitamatishe hapo niseme tukutane kesho kunako Sports Code ya Talent Online TV kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa kina kuhusiana na mchezo huu, lakini pia na michezo inayofuata. Tunafahamu Simba anaelekea sasa kwenye mchezo wake tarehe 17 dhidi ya Orlando Pirates Afrika ya Kusini kule, au sio? Namna hiyo. Mimi sina la ziada.